Basi all the way from Voi, Utawala, give it up for Rashid Abdalla.
Asante DJ. Amjambo jamaa. Do, angalia mwenzako muulize mambo gani haya. Nashangaa kwa nini wapwani mpaka leo twadharauliwa hatujui Kizungu. Lakini ukiangalia Kizungu kilikuja na meli. Meli haziko huku, meli ziko pwani. Sasa sijui mtaka kutuambia wapwani walikuwa wavivu mpaka hiyo meli ilipofika kufuata iko Kizungu kukipokea. Lakini mimi nashukuru, mimi Kizungu kilipofika tu na meli ya kwanza nilikuwa hapo. Oya brother, niwekee Kizungu tatu hapa. Na mimi kimenisaidia, si kama rafiki yangu Omari. Kuna siku karibu nife sababu hajui Kizungu. Nilikuwa baharini na yeye tuogelea nini na nini. Bahati mbaya nikawa nazama. Omari akaona mzungu hawezi niokoa, akamkimbilia mzungu pale. Mzungu, msaidie rafiki yangu yafa. Mzungu akamuuliza what? Omari akamwambia ati watu? Hana watu, yuko peke yake. Mzungu akamwambia say it again. Si mgeni, ni mwenyeji. Mzungu akajua hapo Omari wa Tanzania, akamwambia stupid. Omari akamwangalia akamwambia si mtupi ndugu yangu. Niling'ang'ana peke yangu mpaka nilipofika mwisho pale ndo nasema hivi vizungu vangu vitatu si angalau ningempa moja Omari, mimi nikabaki na mbili. Unajua mimi Kizungu nakichukia sana, maana nilikuja gundua Kizungu ni lugha moja feki sana, si kama Kiswahili. Unajua Kiswahili kiko original. Hata utasikia kitu kinapewa jina kulingana na venye kiko. Mfano mtu unayempenda utamwita mpenzi, la azizi, kipenzi cha roho. Lakini huyu huyu mpenzi huku kwa Kizungu atabandikwa majina ambayo si yake. Atihani, mbona mwaibia asali kitu chake? Mambo gani haya? Afu wengine wanafurahi watu wazima na midevu wakiitwa baby wanafurahi. Afadhali yao vijana wa sasa ndo wameharibu. Utasikia wakiitwa sijui wakiitana bebu. Bebu mambo gani? Afu ukichunguza hiyo be na bu bado imeibwa, tena imeibwa kwa maneno ya Kiswahili. Kwani hamkusoma nyinyi? Ba, be, bi, bo, bu. Asi ni kuregeshana nasari huku. Lakini nikagundua afadhali huku Kenya, Tanzania balaa. Wewe fikiria hapa shilingi 100, Tanzania sijui ni 2000. Soda hapa ni 50, huko ukiuliza bei waambia 3500. Sasa standard 1, wewe wafikiria mtoto wako atafundishwa 1 plus 1, 10,000 jumlisha 4,000. Akifika standard 4 ndo balaa. Ameletewa pepa ya insha, maagizo, andika insha isopungua maneno 400,000. Mambo gani haya? Tena kuna siku mimi nishatembea na rafiki yangu Omari Tanzania. Omari ninaambia ajui Kizungu, tukaletewa menu. Sasa kwenye menu ilikuwa imeandikwa kwa Kizungu na Kiswahili. Mfano, rice or mchele, tea or chai, hot dog or mbwa moto. Very good. Sasa Omari akaangalia akaona, do, mbona hii or imeregelewa sana? Hii or inaonekana ni chakula kitamu. Bila adabu, oya waiter, or mbili kwa sahani. Asanteni sana, nawapenda sana.